Kinara wa Azimio Raila Odinga ameikosoa serikali kwa kile amesema ni kukosa kuangazia maswala yanayowaathiri Wakenya. Odinga ametaja gharama ya juu ya maisha na mafuriko yanayoendelea kuhangaisha Wakenya kufuatia mvua kubwa inayonyesha kama maswala yanayopaswa kupewa kipaumbele na serikali ya Kenya Kwanza. Kiongozi huyo wa upinzani ameapa kutolegeza kamba hadi pale serikali itakaposhughulikia maswala hayo.
Ndio mkoko unaalika maua katika chama cha upinzani cha ODM. Kinara wa Azimio Raila Odinga tayari ameanza mikakati kabambe ya kuwasajili wanachama wapya ili kuboresha chama cha ODM na kuipa usemi zaidi. Odinga pamoja na viongozi wa chama hicho wamemkosoa Rais William Ruto kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha pamoja na bidhaa muhimu, sasa wakiahidi kushinikiza hoja ya gharama ya maisha kushughulikiwa pamoja na kuhakikisha kuna mikakati kabambe ya kukabili swala tata la mafuriko.
Ya ukabila haiwezi kuleta maendeleo katika taifa letu. Sisi tunasema kila mtu mpaka atambuliwe, apewe haki yake, ama sivyo? Kama sasa najua kuna shida mingi zaidi. Nimesikia mkiongea hapa. Nasikia kuna njaa, si kuna njaa? Si kuna njaa?
Kama yameisha chini. Bei ya sukari iko wapi? Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Bei ya mbolea iko wapi? Na walisema wakiweka Biblia chini itakuwa wapi? Chini. Biblia bado iko juu.
Wewe ambia rais, watu wa Migori County, watu wa eneo ya Kuria wanahitaji cost of living iende chini, wanahitaji ajira. Aseme ama asiseme?
Kauli hii ya Odinga akiwa maeneo ya Migori inajiri baada ya mvutano kuzuka katika jopo la mazungumzo wakati kamati ya pande mbili ilitofautiana kuhusu swala la gharama ya maisha, ambapo waziri wa fedha Njuguna Ndung'u alitakiwa kufafanua zaidi kuhusu hili, lakini wapi, ikagonga mwamba. Aidha, mafuriko yanayoendelea kusababisha maafa katika maeneo mbalimbali nchini yameonekana kuwakera viongozi hao wa upinzani, huku wakishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kuweka mikakati itakayowaepusha Wakenya na maafa hayo.
Lakini magavana hawajapewa pesa ya kuangalia hii mambo kasa ya mafuriko. Pesa haiko. Jamaa wanalala kwa kazi. Ruto alisema ati hakuna El Nino. El Nino imekuja hajakuja? Si El Nino imekuja? Sasa wanawacha magavana wanahangaika na kuna pesa, wananchi wanateremshwa na maji.
Siku ya leo Odinga alihudhuria mazishi aliyekuwa mwakilishi wadi ya Masaba Abedi Maroa kabla ya kuelekea katika kaunti ndogo ya Nyatike ambapo alizindua mchakato wa usajili wa wanachama. Hapo kesho kiongozi wa upinzani anatarajiwa kuzuru hospitali ya rufaa ya Migori Level 4 na ile ya kaunti ndogo ya Rongo, huku usajili huo ukiendelea. Uchaguzi mkuu wa chama cha ODM unatarajiwa kufanyika mapema mwaka ujao baada ya kuendesha usajili maeneo ya Kisii, Nyamira na Kisumu.